Up with this one.
Ni takriban kiasi cha fedha dola bilioni 1.2 sawa na pesa za Kimarekani dola 550,000 ambazo zimemtoka Asap Rocky kama dhamana baada ya kushikiliwa siku ya jana Jumatano huko nchini Marekani, Los Angeles. Na taarifa hizi zilitoka mapema kabisa kwamba Asap Rocky baada ya kutoka Barbados akiwa na private jet huko LA kwenye terminal, maofisa wa usalama wa Los Angeles wakawa wamemkamata na kisha kumfunga pingu kwa kile ambacho kimedaiwa kwamba alihusika kwenye shambulizi la mwaka 2021 kwa kumshambulia mtu kwa risasi takriban 4 na kumpata risasi moja kwenye mkono. Sasa alishikiliwa kwa muda, lakini siku hiyo jana mida ya jioni akawa ametoka, na hii ni kutokana tu na kutoa dhamana hiyo. Sasa kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo, Asap Rocky alikuwa Barbados kila bata pamoja na mama mtarajiwa ama mpenzi wake Rihanna, na walienda huko kutokana na taarifa ambazo zilihusisha wao kwenda huko zilitoka tu mara baada ya siku kadhaa last week kuhusishwa kwamba wameweza kuachana, na inadaiwa siku ya jana kabla ya Asap Rocky kukamatwa tayari maofisa wa usalama wa Los Angeles walikuwa wamekwisha kwenda kwenye mansion yake ya huko LA na kufanya uchunguzi, lakini pia kuondoka na moja box ambalo lilidaiwa kulikuwa kuna ushahidi ambao ulikuwa ukimhusisha Asap Rocky, na kisha sasa siku ya Jumatano this week akawa amekamatwa. Kitu kingine ambacho kimeweza kuwagusa watu wengi mara baada ya kutoa dhamana hiyo ya kiasi cha fedha dola 550,000 sawa na pesa za Kitanzania takriban bilioni 1.2, alipokuwa akitoka kwenye kituo cha polisi akawa amezingirwa na maaskari takriban 9 wakati akiwa anaelekea kwenye gari la kifahari ambalo lilikuwa limemsubiri kwa nje na kisha kutoweka. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumhusu Asap Rocky, na chochote kitu kitakachoendelea kuhusu kukabiliana na hii kesi ambayo alihusu mwaka wa 2021 mwezi Novemba, basi nitakupatia taarifa hapa. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.